Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya kimataifa ya chakula, tunabisha hodi Tanzania kuona ni kwa vipi Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo FAO limebisha hodi shuleni kuimarisha lishe bora sio tu kwa wanafunzi bali pia na familia zao.
Tumezoea tunakula kwa ajili ya kujaza tumbo, lakini kwa sasa watoto watawawezesha wazazi wao na kuwaeleza kwamba vyakula vilivyoongezewa lishe vina manufaa kwenye miili yao.
Na katika mashinani leo ni siku ya mwanamke wa kijijini. Umoja wa Mataifa unaelezea jinsi mbinu za asili za kilimo zimemwezesha mwanamke kupeperusha bendera ya kilimo hai. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 15 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya mwanamke wa kijijini, na mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika mafunzo ya kilimo shuleni huko Tanzania kwa ajili ya kuboresha lishe kuelekea siku ya kimataifa ya chakula kesho Oktoba 16. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Cecil Kariuki.
Asante Arnold. Licha ya mashambulizi, awamu ya pili ya chanjo kwa watoto dhidi ya polio huko Gaza iliyoanza jana imeendelea leo Jumanne eneo la kati mwa Gaza, na hadi sasa watoto wapatao 93,000 wenye umri wa miaka 10 wameshapatiwa dozi ya pili. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini kupitia mtandao wa X amesema, hatuwezi kupatia watoto chanjo chini ya anga lililosheheni mabomu. Pande zote zizingatie makubaliano ya awali na kusitisha mapigano. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP hii leo linatoa wito wa msaada wa dharura kuepusha janga la kibinadamu eneo la kusini mwa Afrika kutokana na ukame uliochochewa na El Nino. Msemaji wa WFP Tomson Phiri amewaambia waandishi wa habari huko Geneva, Uswisi hii leo kuwa watoto milioni 21 wanautapia mlo kwenye eneo hilo.
For many communities, this is the worst food crisis in decades.
Kwa jamii nyingi, hili ni janga baya zaidi la chakula katika miongo kadhaa.
October in Southern Africa marks the start of the lean season, and each month is expected to be worse than the previous one until harvests next year in March and April.
Oktoba ni mwanzo wa msimu wa mwambo na kila mwezi unatarajiwa kuwa na hali mbaya zaidi kuliko uliotangulia hadi msimu wa mavuno Machi na Aprili mwakani. Na ubia mpya wa kutokomeza watu kukosa utaifa umezinduliwa huko Geneva, Uswisi, ukilenga kutokomeza hadhi hiyo inayoathiri mamilioni ya watu duniani. Zaidi ya nchi 100, mashirika ya kiraia, taasisi zinazopigia chepuo kuondokana na hadhi hiyo, wanazuoni na wadau wengine wameanzisha ubia huo ikiwa ni kuendeleza kampeni za mwongo mmoja iliyopatiwa jina Mimi ni wa au I Belong. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Cecil Kariuki kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, tutakwenda Zimbabwe kumulika mchango wa wanawake wa vijijini katika mbinu endelevu za kilimo. Usibanduke tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government Migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a junio.
أمم
Big business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Haki ya chakula kwa maisha bora na mstakabali bora. Hayo ndio maudhui ya siku ya kimataifa ya chakula itakayoadhimishwa kesho Oktoba 16 duniani kote. Shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO linasema wakulima duniani kote wanazalisha chakula cha kutosha kulisha wakazi wote wa dunia, lakini bado njaa imeshamiri. Takriban watu milioni 733 wanakumbwa na njaa kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo hali ya hewa, hali ngumu ya uchumi, ukosefu wa usawa na magonjwa.
Hali inakuwa mbaya zaidi kwa watoto, wengi wakiwa kwenye kaya za kimaskini, ikiwemo nchini Tanzania ambako FAO nchini humo kwa kutambua hilo imechukua hatua kuanzia shuleni, kama anavyosimulia Bosco Cosmas kwenye mada hii kwa kina.
Kabla ya mradi huu kuja, walimu mashuleni pamoja na wanafunzi walikuwa wanalima tu kwa mbinu zao za kawaida za asili. Ndio wanalima, wanaweka tu mbolea, lakini unakuta hata kuvuna walikuwa hawavuni kama inavyopaswa kupata mazao.
Ni Emile Mfamo, mwalimu na afisa elimu awali na msingi wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, kaskazini magharibi mwa Tanzania, akieleza hali ya kilimo shuleni kabla ya mafunzo. Utajiuliza ni mafunzo yapi? Ni mafunzo yaliyoandaliwa hivi karibuni na FAO kwa kushirikiana na Shirika la Uchumi na Maendeleo ya Jamii Vijijini RECODA, chini ya utekelezaji wa programu ya pamoja ya Kigoma awamu ya pili wilayani Buhigwe, ambako wamezindua mpango wa kuwajengea uwezo walimu na wanafunzi wa shule za msingi kuhusu mbinu bora za uzalishaji wa mazao yenye lishe. Lakini hali ya lishe miongoni mwa wanafunzi mkoani Kigoma iko vipi? Hawamu Bakari Tambwe ni afisa elimu taaluma mkoa wa Kigoma.
Mkoa wa Kigoma una shule za msingi 702, wanafunzi 665,753. Wanafunzi wanaopata chakula ni 240,007, sawa na asilimia 36.5. Kutokupata chakula shuleni kuna changamoto nyingi tu. Kwanza, moja, mahudhurio ya watoto kuwa mazuri shuleni. Mbili, uelewa wa watoto darasani kutokuwa mzuri. Tatu, taaluma kushuka. Nne, mtoto kuwa amezubaazubaa darasani, si mchangamfu. Mengi yatafanyika. Kwanza, moja, shule zitakuwa na bustani za mazao ya mboga mboga, bustani za mahindi, mahindi lishe, viazi lishe, maharage lishe, ufugaji wa kuku, bata, hata sungura kwa ajili ya matumizi ya watoto shuleni. Hii itasaidia sana kuongeza taaluma katika shule hizi na hatimaye taaluma katika wilaya ya Buhigwe na mkoa kwa ujumla.
Alphonse Haule ambaye ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi wilaya ya Buhigwe akafafanua washiriki wa mafunzo na kitakachofuatia baada ya mafunzo.
Katika halmashauri yetu ya wilaya Buhigwe tumekuwa na changamoto sana ya lishe mashuleni. Ni shule chache sana ambazo zinatoa chakula na pia wanajihusisha sana na kilimo cha mazao ambayo yangeweza kuwasaidia wanafunzi katika lishe mashuleni. Kwa hiyo tunatarajia katika utekelezaji wa mradi huu shule nyingi zitakuja kunufaika. Baada ya hizi shule tano za awali kuanza kulisha watoto mashuleni, tunataraji pia shule nyingine zitajifunza kama ambavyo wito umetolewa katika mafunzo haya kwamba katika hizo kata shule nyingine zote zishiriki katika kuiga yale ambayo shule hizi zilizoteuliwa zitafanya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kiwango cha lishe mashuleni ambacho kiko chini sana katika halmashauri yetu kitaongezeka kutokana na utekelezaji wa mradi huu.
Mwalimu Emile anaelezea kilimo kabla ya mafunzo.
Kuna shule ya Kilelema mwaka jana walikuwa wamelima ekari 3, lakini pale wamevuna magunia 4. Lakini kwa sasa wanafunzi 50 kutoka kila shule ambao watahusika katika kupanda na kutunza mifugo kama vile kuku ambayo watakuwa wamepewa, na watapewa mbegu, watakwenda kupanda majumbani kwao. Tunaamini kwamba kule majumbani kwao watawajengea uwezo wazazi wao ambao wengi unakuta hawajasoma, kwa sababu watakuwa wamepata mbinu bora za kilimo na mbinu bora za lishe. Kwa hiyo tunaamini watawawezesha wazazi wao, na hii italeta impact kwa jamii yetu. Tumezoea tunakula kwa ajili ya kujaza tumbo, lakini kwa sasa watoto watawawezesha wazazi wao na kuwaeleza kwamba vyakula vilivyoongezewa lishe vina manufaa kwenye miili yao, hasa tukiangalia vyakula vilivyoongezewa iron na zinc, na watawaeleza wazazi, na wazazi nao wataendelea kuelimisha wanajamii wengine.
Kupitia vipindi vya mafunzo kwa walimu, jumla ya wanafunzi 250 katika shule tano watajengiwa uwezo kuhusu mbinu bora za kilimo cha mahindi ya Provitei, maharagwe yaliyoimarishwa na madini ya chuma na zinki, viazi vitamu vyenye lishe na mboga mbalimbali na matunda. Matarajio hayo yakawekwa bayana na Gratian Shalali, mwalimu shule ya msingi Buhigwe.
Mradi huu una tija kwa sababu utaongeza hali ya watoto kujifunza, lakini pia utayari. Pia tunategemea tutapata matokeo mazuri, lakini pia udumavu wa kimwili na akili tunaamini utakwisha kwa watoto wetu.
Shukrani sana Bosco Cosmas kwa mada hiyo kwa kina, na kila laheri walimu na wataalamu huko Kigoma, Tanzania kwa kusongesha lishe bora kwa wanafunzi wa kaya kupitia mafunzo ya FAO. Na sasa ni wasaa wa mashinani, na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini, ninampisha Moshekile Mlalazi. Huyu ni mkulima kutoka Gokwe, kaskazini mwa Zimbabwe, ambaye kupitia video ya FAO anatueleza kuhusu mbinu yake ya kilimo hai ya kuchanganya mazao aliyojifunza kizazi hadi kizazi ilivyochangia katika lishe bora, bayoanuai ya kilimo na pia kuongeza kipato.
Ndinogara kuraini
Nafanya kazi shambani na familia yangu ambapo tunalima mahindi, karanga, mtama, ulezi na alizeti.
Ndiri mugari wemuGokwe muno muZimbabwe.
Na sasa pia tunaweza kuwa na mifugo, na inapoongezeka kwa idadi, tunauza baadhi yao ili kupata pesa za kulipia ada za shule.
Ndinorima nemhuri yangu tichirima chibage. Tinorima nzungu, chibage, zviyo, mhunga, makunde, sunflower.
Kupitia kilimo hai, tumejifunza kuwa bioanuwai inatusaidia kwa kutoa suluhisho kwa changamoto mbalimbali na inatoa huduma tofauti kuanzia kwenye mazingira hadi binadamu.
Nokuti patinochengeta zvipfuwo zvedu tinopota tichitarisa kuti dzawanda zvakadii, totengesa tichiwana mari dzobetserawo vana kuti vaende kuchikoro.
Kujua haya yote kunanifurahisha kwa sababu kunaniwezesha mimi na familia yangu kujikimu kimaisha.
Michero yekudya zvinondifadza nokuti zvinondiraramisa pamwe chete nemhuri yangu.
Kuwa na mazao mengi katika mradi wetu kunatuwezesha kuuza zaidi, jambo ambalo linatusaidia kulipia ada za shule za watoto wetu ili waendelee na maisha yao kama watu waliosoma.
Tikabata tikaona kuti produce yedu yawanda, tinotora totengesa, tobetsera vana kuchikoro kuvabhadhara kuti vaenderere mberi neupenyu hwavo vakadzidza.
Heko Bi Mlalazi, na asante sana FAO kwa kuendeleza kilimo hai miongoni mwa wanawake wa vijijini. Basi nami nakunja jamvi la leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa X tafuta @HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.